Aliporudi babake kwenye matembezi yake, amefikia kuingia chumbani, akaniambia kusema, umelala na mjukuu? Mimi ndio, mama yake amekwenda kwenye unyago Nkulupilo. Sawa, basi mimi nalala ukumbini hapa, nikijisikia namna gani baadaye nitakuja kuja kulala chumbani huko. Mimi sawa, na hapo yeye akalala kidogo, nasikia ai, nakufa mama, mama mimi nakufa. Mara ngapi nimetoka kule, nimeteremka na mimi mguu wangu mbovu, nimekuja pale, nimefikia kushika kisu, amemweka mdomoni. Wewe unamuua babako je? Hakusema kuongea lolote, kisu nimekishika, nimefanya hivi, akanichopoka. Akafanya hivi, akazungusha, akatoka, akakimbia. Hawakuongea lolote, wala na mimi hakuongea lolote hata kidogo. Basi na hawajagombana hata mara moja.
Majira saa 3 ya usiku nikiwa narudi nyumbani, nikapita karibu na nyumbani, nikapewa taarifa kama ndugu yako amekuja nyumbani na amemzuru baba. Nilipofika hapa kweli nimemkuta baba yupo ukumbini akiwa tayari ameshapata jeraha kwa upande wa kushoto, kwenye ziwa la upande wa kushoto amechomwa kisu pamoja na mdomoni. Wakati huo mama alikuwa ametoka kutafuta msaada. Baba aligumia mara moja kumgumilia mama kwamba mama, mwanangu Siza ananiua. Siza akachomoa kisu maeneo ya kifuani na akaamua kumchoma mdomoni. Toka hapo baba hakuongea tena.
Marehemu ni mtu tu alikuwa mcheshi, anapenda watu, mahusiano mazuri na watu. Tuko tukiongea vizuri mara nyingi, sio mimi peke yangu na watu wengi. Kwa hiyo hata lilipotokea ile jambo, mimi binafsi nimehuzunika kwa sababu nilijua hajamfanya chochote mwanawe.
Nikamwambia fungua, fungua, fanya haraka, fungua. Mume wako yuko wapi? Asema hayupo. Kuna nini dada? Nikamwambia hivi, yani jinsi anavyogumia mama na mashaka mdogo wako Siza amemuua baba yake. Unaona? Na bahati nzuri mama yule naye anakimbia, mama anakuja. Siza amemuua baba yake, Siza amemuua baba yake. Kwa hiyo binti alishindwa hata ule ujasiri kusema kutembea yule. Mimi nikaa nimeamka, nimechukua nguo kwenye kamba, nikaa nimemvesha yule dada gauni. Nikachukua kanga nikamfunga, nikamwambia tutoke.
Wananchi wana simanzi sana. Kama jana, kama viongozi na polisi, kama tusingekuwa makini, manake watu walikuwa wanahitaji kuchukua sheria mkononi na kumuua yule mtu ambaye amemuua yule mtu. Lakini tunashukuru kwamba tulifanya jitihada mpaka kufikia saa 7 tulihakikisha yule mtu tumekamata, tumemweka katika vyombo vya usalama. Lakini hali hii kwa kweli ni hali ya kutisha katika hali ya sasa hivi. Ni toka niingie katika uongozi wangu ni safari ya pili. Kuna miaka karibuni iliyopita na ilitokea kitu kama hiki. Mtu mmoja alimuua kaka yake kwa sababu ya chakula tu, lakini tulimkamata tukampeleka polisi na akaenda mahakamani. Sheria ilivyoendelea na yule mtu naonekana alishinda akarudi hapa hapa. Leo linatokea tena swala kama. Naomba kwa sasa hivi, naomba sheria ifuate mkondo wake.
Masasi One Online TV zimefanya jitihada za kumtafuta kaimu kamanda wa polisi mkoani Mtwara ACP Isack Mushi, zilifanikiwa kwa njia ya simu na kuthibitisha kutokea kwa tukio hilo na kubainisha kuwa taratibu za upelelezi wa tukio hilo zinaendelea.